Yes, bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kufika kwa brother yetu AT long time ago. Brother, nakuaje?
Shwari kabisa.
Kama Kupe heshima yako mzee.
Kama kawaida. Asante, nashukuru.
Ni mtu ambaye pia unaujua muziki sana kiundani zaidi, lakini pia ni mtu ambaye unatokea kule ambapo mdogo wako anatokea, I mean Zanzibar. Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambaye ameachia video ya Antena katika huu mwezi, lakini pia ndio video ambayo imekuwa ina minong'ono mingi sana kwamba Zuchu amekopi kutoka kwa Disturbia ya Rihanna, na umemtaja Rihanna hapo, lakini pia katika Mega Stallion, I mean vitu kama hivyo umeona. Sasa nikasema kwamba nimefika kwa kwa brother, uniambie kwamba nadhani kwamba ni pia unafuatilia muziki na kwa jinsi ambavyo umeangalia ile video ya Zuchu, ni kweli Zuchu amekosa ubunifu gani mpaka kuweza kukopi?
Sio Zuchu tu, wasanii almost 90% wa Tanzania ni wanakopi tu. Vitu vingi sana sio organic. Na huu ndio mfumo ambao watu wameshajizoelesha. Ni kwa sababu pia wanachukulia wananchi sio watu ambao wanajua hizo backyard za music, umeelewa? Na sio wananchi ambao pia wanaweza kufuatilia sana sana, watu wadau ndio wanafuatilia vitu kama hivi, umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi sana wasanii wa Bongo Flava karibia vitu vyao vyote ni vitu vya kukopi tu, ni vitu vya watu. Hawajawahi kuwa na vitu vyao asili kwa karne, kwa wakati huu, lakini labda nyuma kidogo ilikuwa afadhali. Pia kulikuwa kuna vipindi ambavyo vilikuwa vinakosoa. Right now hakuna kipindi ambacho kinakosoa. Mimi nakumbuka Salama alikuwa na kipindi kizuri sana, alikuwa anakosoa watu. Umeelewa? Hata ukishoot video vibaya unakosolewa. Kwa video ni msanii amefanya kitu cha ovyo labda cha mtu, of course unakosolewa. Ndio tukapata kutengeneza zile nyimbo akina Nipigie. Sijui umeelewa. Sasa kwa sasa hivi watu wanaachiwa tu. Yaani sasa hivi fedha ndio imekuwa na nguvu, inazungumza kuliko ni matendo. Sasa hamna uhalisia, na kitu kama hakina uhalisia kinakuwa ni artificial, na artificial sio jambo la maana. Ni sasa na kutumia AI. Sijui umeelewa, artificial intelligence. Yaani hata ikikuandikia wimbo mzuri, sio akili yako. It's not yani organic. Yaani ni artificial tu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kawaida ni Bongo Flava mashachukulia ni swala kawaida. Tuna nyimbo karibia almost 80%. Yaani unajua kabisa melody hii sio ya wimbo ni wimbo fulani. Beat hii kuna kitu cha sehemu fulani. Yaani ni swala la kawaida, yani ni mziki wa wizi wizi. Sasa tutafanyaje? Nani alaumiwe?
Kwa hiyo pale Zuchu kakopi kweli?
Of course kama nyinyi mmeona hivyo ni hivyo, lakini mimi nimeangalia video, sio jambo geni kwangu mimi. Ni vitu ambavyo kawaida nimeshaona video nyingi sana, yani kutengeneza watu ambao wanafanya hivyo. Tukiacha tu Rihanna, kina Lady Gaga ni kawaida, kuna msanii alikuwa anaitwa Missy Elliott ni kawaida, Busta Rhymes alikuwa anafanya vitu kama hivyo. Umeelewa? So ni vitu ambavyo sisi tumeshazoea, tumeshaviona zamani sana. Kwa hiyo yeye labda tu of course kafanya, kaamua kufanya, it's okay. Kama kakopi sasa yeye na management yake wao.
Kwa wewe T, wewe una utaalamu wa muziki. Kwa hili Zuchu umekopi. Kwa hiyo unabidi ubadilike, utafute ubunifu wako.
Of course siwezi kusema Zuchu umekopi, lakini cha kufanya ni kwamba kama kakopi kuna namna ya kufanya ili waweze kuenda mbele. Tunaweza tukawa tunajidestroy nje kwa kujenga ndani. Huu ni ubaya. Lazima tujenge ndani ili na nje nako kuwa imara. So nje ndio sehemu ambayo mara nyingi tunatakiwa tu focus kuliko ndani. Ndani humu tayari tushafanya vitu vingi sana. Of course watu wanatujua na wanaona tulivyovifanya. So nje hakuna watu ambao wanatuelewa. Tutakwenda wapi huko kwenye Grammy ikiwa tunafanya vitu ambavyo tayari vilishafanyika? Huwezi kupata credit. Credit ni issue kubwa sana. Unajua kutengeneza CV inachukua muda, lakini kuiharibu CV inachukua sekunde. Sasa hii ni kitu mbaya ambayo ipo. Na ukiona nchi kama Tanzania wanasema kwamba eti hakuna kipya kwenye mziki, ujua watu sasa ndio wao ndo hawana jipya katika mziki. Lakini mziki bado still una vitu vipya. Watu wanafanya, kina Pharrell Williams wapo toka zamani, tunaona video zao hazifanani na video zilizopita na nyimbo zao hazifanani. Sasa wao wamewezaje kufanya hivyo vitu mpaka sisi tuseme kwamba hakuna kipya? Sisi ndo hatuna kipya, kwa sababu akili zetu ndo zimeshadumaa kuwahudumia wale ambao tunawahudumia kwa kuwadanganya. Mziki wa Bongo Flava ni mziki wa uongo, sio kweli toka unarekodiwa mpaka unatoka.
Uongo mtupu.
Ni uongo mtupu. Hata neno lenyewe la Bongo Flava sio neno la wasanii wa kuimba, ni neno la wasanii wa kurapu. Pia nao ni uongo, alishaiba. Kwa hiyo wizi ni kazi ya kawaida. Kama waliiba neno la Bongo Flava la wasanii wa kurapu na wakawaacha hawana jina, sasa wewe unategemea wafanyeje?
Kwa hiyo Wasanii wa Bongo Flava kumbe jina wameiga, wameiba.
Bongo Flava sio mziki wa kuimba. Bongo Flava imetoka kwenye mziki wa kurap. Ndio ulikuwa unaitwa Bongo Flava.
Asili ya Bongo Flava ni rap.
Ni watu wa kurap ndio ilikuwa kiitwa Bongo Flava.
Na hip hop?
Hip hop ni hip hop.
Kuna rap na hip hop, si ndio?
Yani kurap, yani hip hop ni lile chimbuko la hip hop, ni watu ambao wanafanya mziki wa kurap. Sijui umeelewa? Lakini tulivyokuja kwetu tukafanya Bongo Flava. Ukichukua hip hop ya Marekani na ya Bongo Flava hata ya miaka iliyopita ni vitu viwili tofauti. Kwani kuimba si ni kuimba? Au sisi tunaimbaje? Na Rihanna anaimba, Rihanna si anaimba? Beyonce si anaimba? Na Khadija Kopa anaimba?
Okay, labda PAT hapa, ulivyotazama hiyo video ya Zuchu, I mean kwamba kuna maeneo gani ambayo uliyapenda? Yes, hata kama kakopi basi amedeserve kuitendea haki. Ulivyoiona Antena video vipi, Zuchu kaitendea haki?
Yeah, nimependa alivyofanya kama mtu ambaye akili zimemruka. Hiyo ni kitu ambayo inahitaji pia kitu cha ziada. Unaweza ukawa msanii wa kuimba lakini ukawa ndani yake huna uigizaji. Kwa hiyo yeye ameigiza ni kwamba yuko serious kama ni mwenda wazimu. Ni jambo ambalo mimi nampa credit. Hayo mengine sio nawaachia wananchi vile itakavyokuwa. Lakini mimi sitaki kuingia kwenye kuzungumza mengi kwa sababu muda mwingine unaweza ukaja ukawa na damu ya kunguni, mtu akaona mbona sasa na tukana tuzungumzia sana hata kama ni kwa jambo la kujenga. Umeona, unaweza kuonekana wewe kazi yako ni kudestroy. Kwa hiyo mimi sitaki kudestroy. Muda mwingine pia inaweza ikawa asiwe tatizo ni Zuchu director.
Okay.
Inawezekana yeye ndo alimwambia nataka tufanye hivi. Kwa hiyo ni lazima kuangalia ni nani alitoa wazo la video. Inaweza ikawa sio Zuchu lakini pengine director.
Au wakaweza kaote.
Na madirector wa Tanzania ndio pia wana tabia hivyo pia kuiba shots za watu. Mimi nimeshaona video nyingi sana ambazo shots ni za watu. Sio yani mtu kabisa hapa kakopi. Sasa umeshakuwa wizi ni kwenye audio, wizi kwenye video, wizi kwenye melody za wasanii kuimba. Sasa hapo tunachokitafuta ni nini yani? Sisi tunatafuta watu nini? Haya tunaona kina Bushoke wanapata hela, Soggy Doggy kapata hela, sijui wimbo wake umechukuliwa na watu. Unajua kuna siku atakuta kurudi kwetu. Na atakaporudi kwetu tusione tumeonewa, kwa sababu Watanzania ni wazuri sana kuona wanaonewa kwenye kila kitu, hususan kwenye masuala yetu ya sanaa. Yaani sisi ndo tunaonewa, sisi ndo hatupendwi. Lakini sisi kuwafanyia watu ni sawa tu, tuko kwenye haki zetu za msingi. Sasa hiyo nayo ni mbaya. Yani haiwezi kuwa hivyo. Yani music haiko hivyo. Music ni ubunifu, na ubunifu haujawahi kuisha. Kwani waliobuni TikTok walikuwaje? Kwani kulikuwa hakuna WhatsApp? Kwa nini walipata ubunifu wa kufanya kitu kingine ambacho kitakuwa kinawapa watu hela na wanapata hela? Na Instagram si ilikuwepo? Lakini mwenye Instagram aliwaza hilo? Hakuwaza, aliwaza Mchina. Sijui umeelewa. Sasa ubunifu kila siku uwepo, msibuni tu kwenye vitanda mkizimatana na madem zenu. Bunini pia mnapokuwa mnafanya kazi hizi, zinataka ubunifu.
Okay.
Yeah.
Okay, lakini pia nadhani kwamba Zuchu aliweza kutana na hili sakata pia kwa sababu yeye ni binti kutoka binti wa Kizanzibari by the way, lakini maudhui ya video ikawa kama anapromote mambo ya ushirikina, mambo ya Freemason, vitu kama hivyo. Watu wamekuwa wakizungumza sana, na the way hata ukiangalia ile video it's like kwamba kuna mazingira fulani hivi amazing yani. Sasa hii nao vipi?
Unajua nchi yetu bado haijapata elimu ya kujua nini maana sanaa. Sanaa ni kubeba uhalisia wa jambo, ni kusanifu kitu, kukiweka kwenye sehemu ambayo kitaleta maana. Tukumbuke ni zamani watu walikuwa wakiimba wimbo mume wangu sijui nini usiniache mie, lakini akiimba hivyo ni mwanaume. Je, alikuwa anasapoti upinde? Mbona ni mwanaume afu anazungumza kwamba mume wangu? Kwa sababu kipindi kile wanafanya sanaa, lakini wale wasanifu wa kike wa kuweka sauti hawakuwepo, ikabidi wabebe uhalisia wao. Ni wanaume wamebeba uhalisia kama wa kike. Je, kwa wakati huu tungekuwa kama ingekuwa zinatoka hizo nyimbo tungesema wazee washaharibika, si ndio?
Kwa binti ya Kiislamu ikoje?
Sanaa ni sanaa na dini ni dini. Sijui umeelewa? Ukichukua dini ukipeleka kwenye sanaa huwezi kupata hata kitu kimoja ambacho kiko sahihi. Kwa hiyo sanaa ibakie kuwa ni sanaa na dini ibakie kuwa ni dini. Kwa hiyo tukichanganya hapa hivi vitu tunaweza tukatafuta bomu ambalo hatulihitaji. Sijui umeelewa? Na ndio maana serikali sometimes tunasema haina dini. Si ndio? Kwa nini wakienda bungeni wakiapishwa wanaapa? Wanachukua vitabu vya dini. Eti hata rais kila kiapo lazima achukue kitabu cha dini ambayo kwa imani ya dini yake aliyohapo. Lakini walisema kwamba serikali haina dini. Hawakumaanisha kwamba watu wake hawana Dini, lakini walimaanisha serikali kwamba hatuingizi udini, kwa sababu ukishaingiza udini kwenye serikali machafuko lazima yatapatikana. Rais atakayekuja kuwa Mkristo atasema kazi yake kupendelea Wakristo, akija Muislamu huyu Waislamu wenziwe, hamwezi kupata. Kwa hiyo serikali kama kwamba hatuna dini, lakini watu wake wana dini, so inategemea vile ambavyo mnatengeneza. Kwa hiyo sanaa ni sanaa, sijui umeelewa, na dini ni dini, na hata neno la sanaa pia nafikiri watu waelewe kinamna nyingine. Tukiacha tu sanaa ni kusanifu vitu, lakini sanaa inatumika kwa kitu cheupe, kama njiwa yule mweupe anaitwa sanaa. Je, ujiulize yule naye anaimba anafanya kitu gani, lakini inaitwa sanaa kwa sababu sanaa ni kitu cheupe. Yeah.